Sasa tuzamie hili ambapo viongozi wa vyama vya kisiasa zaidi ya 50 wametoa msimamo wao wakikashifu tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, wakidai hatua za hivi majuzi za tume hiyo zinaleta wasiwasi wa baadhi ya vyama kutosajiliwa wakati taifa linakijiandaa na uchaguzi wa mwaka 2027. Wakizungumza katika kutoa taarifa kwa wanahabari baada ya mkutano wao, kaimu mwenyekiti wa vyama hivyo Daktari Augustus Chalo amezungumza kwa niaba ya vyama hivyo vya kisiasa chini ya muungano huo, akisema wanaunga mkono kuwepo kwa tume ya IEBC, ila wakisema kuwa tume imekosa kuvipa vyama kipaumbele kwenye masuala ya uchaguzi ujao. Vilevile muungano huo umedai afisi ya msajili wa vyama ORPP ina njama ya kufanya baadhi ya vyama kukosa nguvu.
Even as we prepare for the upcoming by-elections, the Commission stubbornly refuses to engage with us. Therefore, to Mr. Erastus Edung Ethekon, Fahima Arafat Abdallah, Moses Alutalala Mukhwana, Ann Njeri Nderitu, Mary Karen Sorobit, Hassan Noor Hassan, and Professor Francis Odhiambo Oduol, please be advised that political parties will be paying you a visit soon. The role of political parties is not a matter to be taken for granted, as the IEBC Commission seems to be doing. And the earlier you realize this, the better.
Viongozi wa makanisa wamekashifu baadhi ya wanasiasa wenye tabia ya kupiga siasa.